Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko nini, ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Nusu fainali ya kwanza ambayo imepigwa hii leo huko kunako viunga vya Tabora, Yanga dhidi ya Biashara United, Biashara United wakiwa wenyeji wa mchezo huo, Yanga ikiibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la dakika ya 22 la Yacouba Songne likifanikisha Yanga kutinga hatua ya fainali. Mchezo umeutazama vizuri Anwar Binde, mchezo umeutazama vizuri. Hebu tugawe katika vipindi viwili, dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Game ilikuwaje kwa ujumla wake? Karibu.
Na kama unavyosema kuugawa ndivyo ambavyo walikuwa wamegawanyika.
Naam.
Yanga walimaliza mchezo wao ndani ya dakika 30 za mwanzo.
Okay.
Na walikuwa wanajua kama hii ni nusu fainali na inahitaji kitu gani na inachezwa kwenye uwanja gani. Kwa hiyo hawakuhitaji kuwa very nice. Hawakuhitaji kuwa watu wazuri sana, walihitaji ushindi zaidi kuliko kuwa wazuri.
Ndio.
Na ndio kitu ambacho kwa cha msingi zaidi. Sidhani kama ingeleta mantiki kusema kwamba Yanga alicheza vizuri lakini amepoteza nusu fainali. Kwa status yao isingewasuit sana. Maybe mtu anaweza kazungumza kwamba okay, Biashara wamepoteza lakini walipambana. Understandably mtu anaweza akaelewa. Kwa status ya Yanga haiwezi kuwa accepted, haiwezi kupokelewa kwa namna moja au nyingine. Kwa namna yoyote ile haiwezekani kupokeleka. Kwa hiyo I think wamefanya kile ambacho wao walikuwa wanakihitaji kukifanya. Pressure ilikuwa ni kubwa. Wanarudi tena kwenye fainali baada ya msimu uliopita walikosa kucheza fainali.
Yeah.
Kwa hiyo watakuwa na mchezo mmoja ambao utakuwa unamaanisha kikombe. Tunasema ni kama vile umeweka mkono mmoja kwenye taji la FA. Na kutokea hapo mkono wa pili utaweza kuweka kama utafanikiwa kushinda mchezo wa fainali yenyewe. Kwa hiyo unless otherwise utakapokuwa umeshindwa kufanya hivyo kwenye mchezo wa fainali, maana yake hata ule mmoja uliokuwa umeshika sasa umetolewa.
Ndio.
Tunavyoenda kwenye fainali maana yake ni 50-50 kwa kila mmoja.
Ndio.
Fainali huwezi kuibeza, ni dakika 90 ambazo zinaweza zikaamuliwa kwa kosa moja au kwa moment moja. Kwa mfano kama nusu fainali ya leo imeamuliwa kwa moment moja ambayo ilikuwa ni movement ambayo nadhani katika kipindi chote cha dakika 90 hapajatokea movement kama ile ambayo imezaa goli. Pasi kama ile ambayo amepata Yacouba haijatokea tena. Kwa hiyo ilikuwa ni one moment ambayo na yenyewe kama angekuwa amemiss pale Yacouba, huwezi jua kama ingekuja kutokea tena, na haikutokea hata hivyo. Kwa hiyo kwa yeye kuutilize ile nafasi ndio limekuwa jambo la msingi zaidi.
Nitarejea kwako tena, kuna mambo hapa tu yatazame pia performance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini Anuari, wewe kwa upande wako pengine jicho lako umeona kitu gani katika mechi ya leo?
Kwa upande wa Yanga, Mwalimu Nabi ameijua Yanga mapema sana.
Ndio. Ndio.
Na Yanga imemjua Nabi mapema sana. Haijamchukua muda mrefu sana kutambua wachezaji wake ni wa aina gani na watumie vipi.
Ndio.
Kwa mwarobaini ambao ameingia nao Nabi ndani ya Yanga, kumweka Mukoko, Mauya na Faisali, kumwacha awe huru juu, inamlipa sana Nabi na kufanya Yanga wawe comfortable sana kucheza, hasa kipindi cha kwanza, sababu bado tatizo la Yanga kipindi cha pili kukata upepo. Yani kadiri muda unavyozidi kwenda Yanga ndio tempo yao inavyozidi kushuka chini na mwisho wa siku wanakuwa wa kawaida, lakini uzuri kwa wanapata magoli ya mapema na inakuwa kazi ni kulinda. Na kwa mara ya kwanza na Nabi hajaruhusu goli katika mchezo wa leo, ni kitu kizuri. Pia Faisali ameendelea kukifanya kile ambacho kila mtu alikuwa anatamani awe anakifanya muda wote. Kwa Faisali kwa chini ya Nabi amefanya vitu vikubwa kuliko msimu wote wa ligi. Kwa hiyo ni pongezi sana kwa Nabi na kwa Yanga.
Yeah.
Sasa unaweza ukaona wana Yanga wenyewe wanafurahia japo ushindi unakuwa mgumu kama leo, lakini unaona wako comfortable na timu yao.
Ndio.
Sasa hivi asilimia kubwa za ushindi wanakuwa nazo kabla ya mechi tofauti na zamani. Lakini pia kwa upande wa Biashara wamepambana na kufika hapo lazima tuwapongeze kwa sababu kwa timu kariba Biashara ambazo ni madaraja ya kati, kupambana kufika pale sio kidogo, na kuna wachezaji ambao unaona kabisa msimu ujao wakibakia Biashara basi nadhani wanaowasimamia au wenyewe wanakuwa hawajataka kuondoka.
Ndio. Ndio.
Mfano Abdulmajid Mangalo amepambana na unaona kabisa ni kiongozi na ni mchezaji ambaye yuko comfortable, alijitahidi sana Kuondoa pressure za Yanga na walifanikiwa katika sehemu kubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa nusu finali ambayo sawa pitch ilikuwa hairuhusu sana kucheza na ilikuwa na iko tight.
Ndio.
Rafu nyingi kidogo, watu walikuwa wanafikana mwilini, lakini ndo maana ya nusu finali. Haiwezekani kwa mchezo rahisi mtu akashinda goli 3 4 na kuendelea. Kwa hiyo pongezi kwa Yanga kwenda finali.
Naam, Jojobu, nataka tuzungumzie ule safu ya ushambuliaji kwa maana eneo la mbele la Yanga, watu wanne, na mzungumzia Faisal Salum, Deus Kaseke, Yacouba Songne, bila kumsahau Tuisila Kisinda. Maanake hivi sasa kama ambavyo Anuari amesha zungumza hapo, na mkumbuka Feitoto yule wa JKU na Feitoto wa Zanzibar Heroes ambaye yeye alikuwa anacheza kiungo cha juu huku anakuwa na watu wawili chini kwa maana ya viungo wa kabaji, na hii imetokea kwa Nabi hivi sasa, nyuma yake yupo Mauya pamoja na Mukoko.
Nadhani sasa hivi Fei anaanza kuflow.
Ndio.
Anakuwa Fei yule ambaye kila mmoja alikuwa anamfahamu na anataka. Msimu wa kwanza Fei ndani ya Yanga alifunga pia. Alifunga sana goli, tena alifunga goli nyingi nzuri. Unajua ukisema tu kufunga, kuna kufunga afu kuna kufunga magoli mazuri.
Yeah.
Alifunga magoli mengi mazuri katika msimu wake wa kwanza. Na watu walikuwa wanatamani a replicate katika msimu uliofuatia, lakini ilikuwa haiwezekani kwa sababu ya kuhamishwa position yake.
Yeah.
Tunasema mpira sasa hivi ni kama umetransform, umetoka kwenye position zaidi umeenda kwenye role. Role manake jukumu la mchezaji ambalo unapewa ndo limekuwa la msingi. Kwa hiyo kwa mchezaji yote ambaye anataka kuwa muhimu katika timu yake kwa sasa hivi, sio kuhusiana na nafasi ngapi unaweza ukacheza, ila ni jukumu gani unaweza ukatimiza ndani ya timu. Hicho ndo kitu cha msingi zaidi. Kwa hiyo Fei anaenjoy majukumu ambayo yuko nayo sasa hivi kwenye klabu yake. Achilia mbali nafasi, majukumu aliyopewa katika klabu yake sasa hivi anayaenjoy, ndio kitu ambacho anapenda. Faisal wengi wanapenda kumtumia kiungo cha chini, lakini hapendi sana kukaba. Na ndio maana mara nyingi unakuta anacheza foul.
Yeah.
Kwa hiyo ukimpa uhuru wa kufanya kile ambacho yeye anaweza akafanya, ndo kama hivi ambavyo unaweza kumuona una enjoy talent yake kwa sababu anapewa hiyo role ya kufanya na kuamua movement zingine zote na kila kitu. Ndicho ambacho anakifanya sasa hivi.
Ndio.
Ukija kwa Kaseke, ile energy yake ambayo anaweza akakuofa, anaweza akawa akakimbia kilomita nyingi zaidi, lakini mara kadhaa end product yake inaweza kukudisappoint, lakini often anaweza akakupa 100%. Ni sawa sawa na nikutolee mfano, Deus Kaseke ni kama Park Ji-sung kwa wakati ule Man United. Mchezaji fulani asiyeimbwa sana, lakini umuhimu wake ndani ya timu, role yake ndani ya timu ni kubwa, na ndio maana utaendelea kumuona anaendelea kucheza, anaendelea kuwepo na kila kitu.
Yeah.
Then ukija kwa Kisinda, umeona kwa mfano mechi ya leo watu wengi wanasema hakuwa na mchezo mzuri sana, yes of course. Na pengine alichelewa kutolewa kuliko hata Kaseke. Wengine walitamani angeanza kutoka Kisinda kabla ya Kaseke, lakini huwezi jua, kwa mtu mwenye quality ya Kisinda unaweza ukacheza kamari ya kwamba at any time anaweza akaproduce kitu fulani ambacho ni magic kwa kasi aliyokuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Tunasema ile ni ana kasi fulani ambayo ni kama kasi ya umeme. Muda wote anaweza akafanya jambo kutokana na kasi yake. Anaweza sio na skills nyingi sana, lakini kasi yake ni kitu ambacho defender yoyote asingependa kukutana nacho. Mimi binafsi huwaga napendaga kusema chenga ya uhakika ni spidi. Ukishakuwa na spidi, hiyo ni kitu kingine tofauti kabisa. Kumzuia mtu spidi ya kuhitaji, hakuna kipaji wala hakuna tunasema nini, utaalamu wa kumzuia spidi ya mtu.
Yeah.
Ni kama na wewe una spidi ni utaachwa tu. Yani hata muende mara 100 atakuacha mara 100. Sasa end product yake ndio itakuwa kitu kingine.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu alikuwa anataraji kwamba game bado iko tight, bado ni 1-0. Unaona Biashara wanapeleka game kwa Yanga, wanahitaji kuequalize. Kwa hiyo unahitaji kuacha mtu ambaye anaweza akakupa moment moja tu ambayo either anaweza kazaa goli la pili na kumaliza mchezo au kuproduce moment nyingine.
Hebu tumalize na Yacouba Songne.
Of course anaendelea kuwa muhimu Yanga. Miongoni mwa wachezaji ambao naweza nikasema wanastahili kubaki kuliko wachezaji wote wa kigeni, moja anza na Yacouba.
Yeah.
Yaani huyo ndo namba moja anatakiwa kuanza katika wachezaji wa kigeni ambao wanapaswa kubaki ndani ya Yanga. Sidhani saizi kama kuna shabiki yoyote wa Yanga anaweza akasema hamkubali Yacouba. Never. Sijui. Na kama yupo basi unaweza ukatilia shaka na ability yake ya kuelewa mpira au hata kuona. Kuna vitu vingine unahitaji kuelewa sana ukajua kama hichi ni hivi au hivi. Lakini Yacouba namna anavyo display sasa hivi ana rise to the occasion mara nyingi sana.
Ndio.
Na kama siku hajafunga basi kuna kitu atasababisha kwa sababu ya direct play yake. Yaani sio mtu wa kulemba kutafuta, yuko more direct. Namfuata beki, naenda kutafuta nafasi, nataka kufanya vitu vi happen. Ndio aina yake ya uchezaji na ni mchezaji muhimu sana kwa Yanga.